Kwingineko, maafisa wa miungano miwili ya walimu ya KNUT na KUPPET wamejitokeza na kupinga walichokitaja propaganda inayoendeshwa na serikali kuhusu mgomo wao. Wakizungumza mapema mchana wa leo, wakuu wa miungano hiyo wamesema kuwa serikali kupitia msemaji katika ikulu ya Rais Manoa Esipisu inaendelea kutumia mbinu finyu ili kuharibia uaminifu kati ya wasimamizi wa miungano ya vyama vya walimu pamoja na walimu wao. Hata hivyo, KNUT na KUPPET wanasema kuwa mgomo wa walimu bado upo na utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa.
Na tukae na sosioni nyumbani na tulale, kila siku tuwe na migomo.
Mwenyekiti wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa kamwe uhusiano kati ya walimu na miungano inayotetea haki zao haitasambaratishwa kufuatia propaganda zinazoendelezwa na baadhi ya wanasiasa. KNUT na KUPPET wanasema kuwa wamepata barua iliyolenga kueneza propaganda dhidi yao.
Let nobody hoodwink the public, reduce this talk to mere cheap propaganda.
Those ideas should not be fed on the public by malicious individuals in government. What we are fighting for is for the good of society.
Kufuatia matamshi ya kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kutaka miungano hiyo kusitisha mgomo na kutaka elimu kufanyia ugatuzi, KUPPET na KNUT wameghadhabishwa na matamshi yake na kusema kuwa iwapo serikali itajaribu kwa njia yoyote kuleta sheria za kugatua elimu, watahakikisha kuwa sheria hizo zimeangushwa kupitia kura ya maoni.
When two snakes are fighting and they spot a common enemy, they leave their fight and attack that enemy. Kenya National Union of Teachers and KUPPET are the two strongest trade unions within the education sector in Kenya.
That is another issue that we are discussing, the hardship allowance. If you devolve it, and there are some regions in this country where people do not like even teaching, where will they have their children going to school?
Time immemorial, people have been misusing us by dividing us, calling KUPPET here, calling KNUT here, and cheating them.
Ingawa barua hiyo ya propaganda haijabainika iwapo imetoka kwa ikulu ya rais, swala la mgomo wa walimu limezua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi wa upinzani na wale serikalini.
Na tulale, kila siku tuwe na migomo.
Muungano wa CORD unaunga mkono mgomo wa walimu na ule wa Jubilee wakipinga mgomo huo vikali. Mohamed Mahmud, KTN Leo.